ACT Wazalendo! Hapana, bado. Tulimwambia Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Taifa upande wa Zanzibar kwamba leo anakuja mkoa wa Kati kichama, ambao tumesikia na tunajua kwamba una historia katika mapambano ya ukombozi wa Zanzibar. Sasa mwitikio huu hauakisi ile historia ya mkoa wa Kati kichama, na hasa hapa Chwaka ambayo Ndijani ni sehemu yake na makamu mwenyekiti wetu anatoka katika vijiji vya Ndijani. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari, Zanzibar mpya, mimi na Zanzibar, mimi na Zanzibar. Asante. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu cha ACT Wazalendo upande wa Zanzibar, ambaye pia ni makamo wa kwanza wa rais wa Zanzibar, ndugu Othman Masoud Othman, kaimu naibu katibu mkuu wa chama upande wa Zanzibar Al-Habib Philip Salim Bimani, viongozi wa kamati kuu ya chama na halmashauri kuu, viongozi wa mkoa wa Kati kichama, mwenyekiti na kamati ya uongozi, viongozi wa majimbo yote matatu ya mkoa wa Kati, assalamu alaikum. Kwanza na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu kwa kutujalia kuwepo hapa Chwaka mkoa wa Kati kichama katika mfululizo wa ziara za ujenzi wa chama, lakini pia kutangaza ahadi ya ACT Wazalendo kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Leo Chwaka ni zamu yetu, mkoa wa Kati ni zamu yetu, na nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti kwa kuchagua Chwaka iwe sehemu ya kufanya mikutano yake kwa mkoa wa Kati. Ndugu wanachama wenzangu, mimi nimepewa nafasi ya kuja kusalimia hapa leo. Mkutano huu na mwenyewe chuma kiko pale, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama upande wa Zanzibar ndugu Othman Masoud Othman Omo. Sasa Mheshimiwa Makamu, mimi nina salamu mbili tu za upande wa Chwaka au mkoa wa Kati. La kwanza ni kuhakikishia kwamba mkoa wa Kati na majimbo yake yote matatu yanaunga mkono ahadi ya chama cha ACT Wazalendo kwa Wazanzibari kuhakikisha kwamba tunatengeneza Zanzibar mpya, Zanzibar moja, lakini lililokuwa muhimu zaidi ni kuitafuta mamlaka kamili ya Zanzibar. Mkoa wa Kati tuko imara, majimbo yake yote yako imara, na tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha yale ambayo chama kinaagiza na kuhakikisha kwamba tunatimiza kiu ya Wazanzibari ya kuipata Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. La pili, Mheshimiwa Makamo, wapo watu wanasema sema maneno na tumeyasikia wengine, na mimi nimeomba leo, nilimwambia Philip Habibu nipe nafasi kwenye mkoa huu wa Kati, na asingenipa huu mkutano usingefanyika, kwa sababu mkoa wa Kati ndio mkoa wetu. Wapo wanasema kwamba inakuwaje mko kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, lakini kutwa mko njiani mnatunanga, mnainanga serikali. Sasa mimi nataka kutumia jukwaa hili kuwajibu, kwa sababu ndani ya hiyo serikali ya umoja wa kitaifa hata mimi chama hiki kimenipa heshima ya kuwemo, lakini ninawajibu ndio, wasibabaike wala wasiweweseke na mikutano ya ACT Wazalendo.
Mikutano ya ACT Wazalendo ina madhumuni makubwa mawili. Dhumuni la kwanza, sisi hatuna ndoa na Chama cha Mapinduzi. Sisi tutaendelea kuwa chama kinachosimamia haki, chama kinachoitaka Zanzibar yenye mamlaka kamili, chama chenye kuwasemea wanyonge, chama chenye kusimamia maadili ya Wazanzibari. Na tumejipa kazi hiyo kwa sababu Wazanzibari wenyewe wametupa kazi hiyo, na kwa sababu wanajua CCM hawaiwezi kazi hiyo. Kwa hiyo tutaendelea, na ndiyo kazi ya chama cha siasa. Hatuwezi kuwa chama cha siasa ikawa kila kukicha tunayapigia makofi na tunapigia makofi yale maovu yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kazi hiyo. Lakini la pili, sisi tuna ahadi kwa Wazanzibari, na ahadi yetu ndio ile tunayosema. Tuna ahadi ya kuwaletea Zanzibar moja, Zanzibar mpya yenye mamlaka kamili, kwa sababu CCM walishashindwa, hawawezi. Mawazo yalishagonga ukuta. Sasa hatuwezi kuileta Zanzibar moja, Zanzibar mpya yenye mamlaka kamili kama hatujapita kuwaeleza Wazanzibari wa kila pembe ya Zanzibar, Unguja na Pemba, namna gani tutaipata Zanzibar mpya, Zanzibar moja yenye mamlaka kamili. Na hilo ndio ambalo makamu mwenyekiti wetu wa chama anapita akilihubiri na akilisema. Kwa hiyo jamaa zangu wa CCM wasiweweseke, kwa sababu wanajua. Kuna watani zangu Mheshimiwa Makamo pale Baraza la Wawakilishi huwa nawaambia, mmepata huu uchaguzi, uchafuzi mlioufanya 2020, basi kama una jambo funga funga, kwa sababu 2025 hatutakubali, hatutakubali, hatutakubali. Tutahakikisha sauti ya Wazanzibari inaheshimika, matakwa ya Wazanzibari yanaheshimika na yanakubaliwa, ambayo siku zote yamekuwa kuiondoa CCM madarakani. Kwa hiyo hilo tutalitekeleza. Na sisi wengine tumepata bahati, chama kimetupa heshima kuingia kuwa sehemu ya kwenye mazungumzo ambayo chama kinaenda kuyafanya kuhakikisha kwamba tunatengeneza mustakabali mzuri wa 2025, tuwe na uchaguzi ulio huru na wa haki. Mimi niwahakikishie kama sehemu ya ujumbe huo wa chama kwamba hatutakuwa na compromise au hatutakuwa na mbadala wa zaidi ya kupigania uchaguzi huru wa haki, lakini si uchaguzi tu, kuhakikisha maisha ya Wazanzibari yanakuwa bora, lakini pia yanakuwa watu wanatendewa haki katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo hayo ndio salamu zangu mimi za leo, na nawashukuru sana na kushukuru sana naibu kaimu katibu mkuu kwa kunipa nafasi hii, na kushukuru sana Mheshimiwa makamu mwenyekiti kwa kuridhia nitoe hizo salamu zangu kwa niaba ya kama mjumbe wa kamati kuu, lakini pia kama mwanachama kutoka mkoa huu wa Kati kichama, na nashukuru sana na kutakieni kila laheri. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Zanzibar mpya, mamlaka, mimi na Zanzibar, mimi na Zanzibar. Asanteni sana.